بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله. Baada ya sala yetu kwa jamaa, shukuru Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Na leo ziara katika misikiti huyo Mwenyezi tufasirize ni ziara ya tatu ya da'wa insha Allah. Akhtarajaka Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala isaish kumanganyizo karka hapa insha Allah nashikumanganya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi firdausi al-a'la. Na awaje wanakineno nasi chinakodera qadhiya muhimu insha Allah, na ni silsila ya durus zirashmenyo chirangalile ya kanda Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala chiwaye chilesere kumuabudira chihadire na moi katika ibada ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ni mtu waye na kurorana na mwenziwe alhayatu zawjiyya. Hiyo chanzizo ni silsila ya durus mbele tamtalai mke wawe na mnoro yakanda chadire kalpande la mke Mtume sallallahu alaihi wasallam atire ama kamalie ama kahasabu yake, maana kwa nayo daraja, maana waziri, maana raisi, maana fulani, ama kasuraze mtu anamnora mke kasura ama ka dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye siku zote angalia dini hizo takuwa shalai akhiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam adire chiwa mutu ni lile waninta kuridhikiro dini mubjana na akhlaqiye mrozeni dini na akhlaqi. Hata siku moja itaihtiloa kwa aina we lazile ngirani amana zo pesa. Masahaba walikuwa masakini na wote walowele. Alhamdulillah. Chimaliza baada ya hapo chirangalile hizo huquq, mke na haki kamubliwe, mubli na haki kamkewe. Lazima mtu tasai kurora kisikangura haki, fa'ti kulla dhi haqqin haqqa, kwawe na kwa kila moi nampa haki yake. Chimaliza baada mtu kwaye na kurorana tambile mkewa haki yake iyi naye mubli ni iyi nrowene. Baada ya hapo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala humpa mtu dhuria. Chirangalile sunna lamna yawe tasabe mbele kwawe na kuija haki ya maana ni kwawe na mmerela mama msura, mama msura na mmerelo kesho kitakuelelo takuoshezo wana ujisa sura moi katika haki ya kandra kabisa ni kwawe na mmerela mama msura. Chimaliza ya lazima ichirangalile hizo huquq za zamana kamzelewe, maana naye na haki kamzelewe, sio tu siku zote sasa tutosho kwa ile mzele tu mtu utawinkari kake la na maana naye chiwawe maansize nayo ziko ikhari kama Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Ndio moi kisa somero mujana ile ka Sayyidina Umari wawaye nesero atire manao huyu ni ansi hakasi kila kitu chimara. Sayyidina Umari kasize mambile ewe maana petaniwe nayoni sasa ni kiza kuwa bari kamzeleo maana chiza suali ajabu mambile na khuzani ni ma baba tuna hakika maana we ama na maana na hakika mzelewe. Sayyidina Umari yawete swali zito hii mambile maana zalila naye na haki kamzelewe mambile ndiyo haki mambile haki ni kwaye namtalila mama msura nampa ina isura nambarsha dini na zingine shikoleo kumlisha kumroza zingine zote cherezeka ije, lakini hizi zitatu isa mambile huyu mzele waka mbele mame nokosele ndirange tu muntu ifanye wasaka mimpe ina mape ya wasaka na wala takubasha dini wala takubasha kitu iko haki gani haya mbalukaka. Sayyidina Umar mwambie wewe ni ansi kama nao mpana haki gani wewe?
Mundra chiwawe azile jisa sura ndiyo lila matunda. Weti wawe menzio apo enzele azile mundra wa embe imlawile embe sura sura labda we nawe ka apo jirani enzele azile watitini amo muti wa miwa kulawile miwa na kuduradura kila mara mile mene mudawe chayo kamukana we nawe ka araitiki ka ala nawe kama embe isa menzio embe hiyo ninio ni mudae na kalo ayo icheye enzele tile mahala sura tilo imlawile matunda masura venawe enzele tile mahala ngovu ichikhulawila miwa maana oyo chikola asi maana chikutanda maana chikukhiza ndiyo moi mudamana mmerereshizo mwenrele shekhi mambile shekhi tangu lini usulo mutu fikirla maanawe sende kangamila mambile kasawe mala mamaye mbele kwa na kuangalia mama gani na kendo mama ni mwalimu mwalimu gani wawe na mandiko maana mkononi wakusomeshereze maana au mpunguche hapa baratu kwa ma ba mama mai maba hiyo yote ni mwalimu. Mwalimu kubashani sina hizo tu iko ni fulani fulani mama tangu hapo na barsha kalamu chibuku kono mato na barsha isa oyo mama chiwa ni msura matunda hula masura, chiwa mama ni mmovu matunda hula wa maovu, sio yabu kwa hiyo na hula wa maovu. Insha Allah leo shtakinenda yana changalia haki zamana kamzelewe naye mzele leo na haki gani kama na oyo aye kujizusa sura mbele ye nawe ndiye tomelo haki gisaye kumera haki ndiye aziro muti msura kwa aina kumera matunda kuja siwe kwa aye azile wa miwa kwa aina kumera embe kumlawila hapo takulawila miwa tu hapo takudura tu. Isa nasiha sura sura tarafu ya kuwakosha wana kwa kanda mbele baba na mama, baba kawote wanashte na mimbili na hasa kamimbili wapicha sura mbele anza nyumbani kumwonyeza kwawe humpenda mamaye, humheshima mamaye, humdarajisha, humtandi, humkhizi, humulukili mbele za wana. Mbele muonyeze o mamaye na usharafu naye apate msharifaki chikuonawe na mtanda mitando mikuru mikuru nam ije na mkhiza mbele ya mana chondoka naye tutanda mamaye tutanda asite ibatika wawe mbele fanya jisio chimara naye mama na anze mbele inapatikana ihtiram heshima oyo mama na mmone jisaye na mkuzo wawe chia na mnangala na mheshima na khuda naye kaadabu chiwa siku zote mke na mumli hata siku moja yuko mahala sipatikane shida, hupatikana shida siku zote. Ndio swahili wadani wasiokuwa na mengi wana machache. Chiwawe tuna udibu mkulu hata shikadara nayo kila mmoja nayo udibu takuta nayo udibu chize nakumbuka kisa isura moi ni presidente mambile waziri wake yakini na zukurbaza ajabu imui zimaina kielezo kakaka ni sahari lakini mukitu uye peke shizira mileza na kundipa ajabu mambile wallahi sowe peke ni kila mtu nayo mkeba naye namdiba tota hapo moi sowe peke mambie hayumkini mambie fanyai wavile watu wa mui wote wene raisi kwa amri watu wa muyini wote anaye wote atakuya baada ya kuya uza swali mambile muntu nayo dibu na mukewe nasimame wote wajisimama watu kila mtu na dibu na mkewe atina mshikadara na kurakisha akuja tu tashkadara amuna kurakisha kufikira tu amuna kurakisha kitu bape amuna nataka tu bana nasimama wote wasimeme mubli moi karente kakachini isa tena rais kihada sirri nkulu imo huyo mtu mzima karento huyo furaha ndiye nazo naye na vilowa chimvila resela hapa mbele kila chintu pela makrofano ambila benzi wote wanazodibua simeme vendile karento tukusimama kasani pekela makrofano hapo hapo pekela mambile wallahi yana masku hoponsere tashizira simama leo wakanda sura simama ndimi hoponsere oyo mke Ayamilu bainza katarasimama mbele ya watu kwa mrushiro ni isa tena mbele ya kanda tasawe oyo mana mkursha mudani mujitu kasirizo mana chintu cha kanda wanawiko ihtiramu baina mama na baba wamuke hugambana na muliwe, lakini shida zinu na ije zinu chilali katika mtanani ulukiranani fanyani kila kitu amalize mbele za wana onyeshani picha sura. Lakini wengine wake tawana akhlaqi wala adabu, ama wabli tawana akhlaqi wala adabu mbele za watu kwa pandirani wabli wenzie wako kila kitu takendra tamulukira muke mubli tamulukira mubliwe hapo kamawe ni mubli batakhambira haya kamawe ni mubli jaribu kulawa kamawe ni mubli haya jaribu kulawa tena kwa au wenziwe watafufuka we kamawe mubli lawa. Subhanallah, ni hatari. Chivawe nazo shida moi katika chintu chivuvu ni kuwawe mubliwo na mulukire beza wantu na mumkeo na mulukire beza wantu na mebisho hata wana isiwe kwawe na maibisha katika yakandra katika kwa kushawana katika ndila ya mujitu takurejekiro wana watakuwa matunda masura kesho watamheshimu mama watamheshimu baba watakuwa mabari mbele anzanini kwa mabari kwa wasura onyeshani picha sura kwa wana wenu yakandra isiwe moi waliko mene muntu nakenda msikitini ka Sheikh Nureni huko Kenya mambile kwa mara moi komezemana huyu chiwoni chiwakuwa kondilani takuvuta sigareti takubarata mijabu miovu wa baba shishe sigareti mvuta kuno tae mara mwineze chijana hichi cha kondirani chitakubarata sigareti chitakubarata yaye nafanya nyumbani kuvuta karibu na kuvuta kila kitu hata wale maadamu nafanya ni kitu kisura mbele batakaza hizo jitu zawe takizilatira takizaza hizo zipashate qudwa hasana na mfano mema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye mfano mema wasi kuonyesha kwa wana wetu wasi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana kabilowa chimsula kesho inakuwa bari maana na khuti'e maana na ndukilisa sura sfanye wasafara jambo bovu muondoshe kwa hiyo mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, muondoshe kwa hiyo penda Qur'ani, muondoshe Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada wakursheni wana winu, wakursheni wana winu khpenda zitu statu hadire adibu auladakum waadabisheni wakursheni waondoleni ala thalathi khisali zitu statu hadire hubbu nabiyikum bebe maana mbarshe nampende Mtume sallallahu alaihi wasallam, nampende Mtume tiwawe ni mzere umpenda Mtume umpenda manao fanya wakati kwayo yuko wakati ntakodera sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jiwawe hisi wako mashekhe wafasirilo kachimini yiko mashekhe kacharabu yiko kachisomali fungura tu iko arrisala imo hii ni tarafa Mtume sallallahu alaihi wasallam tanguye zazila mpaka muda pio karata siku kama hizo nangana na wanao naanze kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kupenda sala kupenda Qur'an Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya pili hadire wa qira'atu alquran, hadire kurshe maanao kupenda Qur'ani na kuone we baba na karata nao na wana na wane watano mujito kupele magharibi kul kienda zibarzani wala kuije kenda kanta nao mumo subaha yapata thawabu nao wanapata thawabu wanakuona kwa wale na kikuza Qur'ani na watakuondoka kipenda. Lakini jo hata siku moja nyumbani hawamoni baba wala mama kufungua Qur'ani wachenda iko ivumbi muke uje shujua kisaye adire pesa ze hizo ndani ya Qur'ani hizo mazo dolari ze istra ndani ya Qur'ani momo zezi ihsani le istra hapa mwambie hapa ya amani ni watu mpaka Ramadhani ufungua Qur'ani ulatoa mpaka ivumbi upando hapa amani sababu shida kuchu mizi tia hata siku mfungule msahafu kwa pesa tafungura makabati lakini hadire hizi ndio amani Ramadhani lakini itolewa ila moyo anakuharibisha na kuije maana chikuona kwa awe nasoma Qur'ani na kipenda Qur'ani na kiguza Qur'ani chiwe iko mahala subaha tukure maana enda naye alhamdulillah mujitu muyo amini isa wakirimile mahufadhu alquran wajana zijana zanashki kila maana tapito ni nuru za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mzelewe uvisho wa taji inakuwa nusu ya kiyama maana ni hafidh alquran dalala Maana watakuwa siku ya kiyama taji ya nuru takuveshoa kwa maana wewe hafidhu alqur'ani na tukule chuo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala katika kalbia yingine wa hubbu ahli baiti rasulillah, nako kuwapenda masharifu ama ahlu baiti rasulillah, watu watokeo mazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moi katika maalimu waliko na kinenda Zaid ibn Thabit chibiloa na kinenda ilu ya farasie chimaliza mene ya Abdullah ibn Abbas meno oyo Ibn Abbas mekelele ije kwa aina mpanza sule panda mekelele kwa aina panda mapema taratibu tuswali jisio mambile namna hii ndiyo yasikibarshiza kuwakuza maalimu witu chiwakuze watu wana ilmu. Naye walikuwa Abdullah ibn Abbas walikuwa ni mtume maana amie ni chihaba walikuwa ye uko jisima mbie mkono mpele mkonowe chimaliza naye tete mbusize mambie na jisi ndio chibarshiza kwa sharifa ahlu bait rasulillah chiwawe kwa sharifa kwa amini alimu na mimi bila kusharifi kwa tukile mazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam simdarawe mtu tukile mazi ya Habibur Rahmani sallallahu alaihi wasallam. Kwa maanao chimaliza baada ya hapo hadire barsha qira'atu alquran na mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam maana ondokile mpenda Mtume na ondokile mpenda ahlu bait rasulillah chimaliza na ondokile mpenda Qur'ani hadire fa inna hamalat alqur'ani awaje tukile Qur'ani katika kalbi yao isomo Qur'ani ipende Qur'ani fi dhilli llahi yawm alqiyamah wataktilo tini arshi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala yawma la dhilla illa dhillu unti harri watu taabani iwa ile sila karibu hadi wataktiloa tini arshi ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Tudadalati wana witu wanapate kwa wanakukula Qur'ani yingine oyo maana tarafu ya kumkursha mbele nombe Mujitu na kusaide luma Mujitu subhanahu wa ta'ala alisti'anatu billahi watawakkul alayhi waye moja saida na katika dua bora inshallah chwa mtu takihada chwa mtu takiiba inshallah na ibarate chizubire darsi hizi zimo katika YouTube zote zitakuwamo katika Facebook Albarawi chenda tukizipata zote. Allahumma hdi auladi ووفقهم بطاعتك وارزقني برهم. دعاء سورة كل بلا wanao. Allahumma hdi auladi, ewe moja ndongolela wanao nao longola watu ni Mujitu jalla jalaluhu innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allahumma hdi auladi ووفقهم بطاعتك, moja wafiqile wanakutii wanasalli wanafungi wanasoma Qur'ani wanapenda Mtume wawafiqile Ichi mwana mtu kaende kibarzani ni bizi khsala ni mtu mwingine ni tariku salati wala khsala wewe Mujitu kupenzeleza khairi tu sio kwa wewe ni bora kuliko yeye ni wewe Mujitu kupele tawfiki ya tampa sione ruhuye ni wah mimi ije uje nafanya ziwovu wallahi Mujitu kupenzeleza khairi Mujitu napenzeleza nombele khairi nombele ni tawfiki kula wakadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ووفقهم بطاعتك yatatu warzuqni birrahum moja wana wafanyiza mabari na Mujitu ati ud'uni astajib lakum ndombani nitakijiba leo mbele Mujitu na kulongola Mujitu watila katika taa Mujitu wafanyiza bari Mujitu tukutapata habari tukuze ni wanilewe lete maana longoshero lete maana nafanya taa maana nakwendo bari lakini tuasi hachizirombi babilkulia nawe hupati ud'uni mbele Mujitu dire mbele ndombani nitakimpa. Ya pili katika moi muhimu chitahadhari na shida watu witu wingi beno ni maana mudaita kuwa ni dible na kueririsho na kudibo na kuichekita kitu kikita kaza mrapizo korofi jisi iwe kheri jisi iwe jisi iwe jisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ati la tad'u ala auladikum, siwarapizeni wala ala amwalikum wala ala anfusikum, nafsi zinu silapizeni mali yenu wala wana wenu. Ondoka we mulakhbata we, ondoka we jitu fulani we, ondoka we jitu fulani we, khairi kafa we. Adile henda mara nyingine itakulekela dua ya malaika takuhada amini itakabaliwa. Ni hatari. Ukomoe mama maana yechimererisha chirapizo chisura mrapizo moja Enzele Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nakabilowa moyo fungua sina uhakika adili au sudesi yeti hapa mama ikimwambia bisio enra kujitu na kufanya hafidhi tuwe sala na kugide uchoche hapa mwake na kufanya imamu ngamo letu mkirimile mfanyize imamu mahala posta Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwaombele wana hata katika zirapizozo zinaweli dua enra kujitu na kupa wana enra kujitu na kulongora inawe jisiyo chimaliza na chiwawe Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala dire wa'mur ahlaka bis-salati was-sabir alayha wa amri wanao ahliyo wa amri sala fanya sabri mara watakupisa mara watakuruta mara wataksala mara watakusalile mara wanafaki wamo watasala bila udhu fanya sabri inaenda sofate Nabiullah Nuh miaka 1950 ndio bila watu takofati nawe sofate na moi katika dua usaido wana simikasala ni mudawe ikhimila moi katika mashekhe yado rabbi ja'alni muqima as-salat moja fanyami ni simikasala kudora sala ka wakati wa min dhurriyyati soko dhurriyyati na kabiloni kizazi mpaka cha saba kizazi chona kizazi je na kizazi je mpaka cha saba ndiye dhurriyyati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Dua sura sura mwezia chiwaye mtu azijibi ba awana chiwa korofi wachiwa ije kila kitu na mjaribi sali kwa itari sala ile tena budori unamsaida hapa dua Mtume sallallahu alaihi wasallam yaye barshizo dua ya miandra Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati moja saida saida moja subhanahu wa ta'ala ala dhikrika khudhukure salli fanye wa shukrika pate kushukuru wa husni ibadati ibada sura ni sura dua lomba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala muombele wa maana zitu nyingi zitafunguka bila wekiwa ukenda mbali kuna mama sala na mama maana na sala wa min dhurriyyati mumbele dua maana shto wena mtu hafidha sala kumbe ni dua malaika wa amin automatically yeye na wana wewe chondoka ni watu tangu nyumbani kwa barshi za sala wanakineza sala. Chimaliza yingine ni kuwa oyomana mudawe na mkorsho kila marhala ina ulamna yawe kenda naye muda chijana ni chihapash khadara ina ulamna ya makorsho muda chijana shtakhkumu habumoi ashkari miaka 10 tamyiz cha zema na zovu ina makorsho imbali chiwala kuza kujana takubalighi ina makorsho imbali inayo ujebali khadiri kukorsha kama chijana cha hapa na kabilanise mara zingine nazo nguvu mara zingine ni mije kijana cha miaka 10 khadiri kila marhala enda naye na taku sura chiwawe usula mkorsha maana ujisa sura maana wakupenda kupenda dini maana mkorshe kama mahaba na mapenzi sio kama pigo na matando na malipiza pizo maana wewe ni menzao mtukula enda naye msikitini basharata naye kodha naye fungulile kisa ngala mzee moi waliko maana yendelele msikitini kisa mara nyingine adilila jirani mahala nyumba za Waislamu alhamdulillah ni neema nazo ni huko mahala za wazungu mara msikiti ni baidi maana hawaendi ba msikitini hapa shikazoa vijana za tazalameni kula mtu akiingilila msikitini neema huko mpaka watu wazima wengine hata wasali wako isa huyu kijana ya dinila chitekelezea na kiingila msikitini nacho chingire msikitini huyo imamu na kufungura fadhila za sala fijiri isawe mtu ni baraka mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam chisaya dini aya kwenye ni moi katika alama za munafiki khadiri kwa aina sala fijiri ni sala ya fijiri ina ubaraka malaika hushuhudira hapo adira malaika huya wakati wa fijiri ukarata mpaka la pili na la pili ukarata mpaka fijiri mujitu wauza mpetei tana wa ati fijiri mudabene ililo moja wako katika ibada ya sala na mudawe na kuondoka la pili masirei katika ibada ya sala wena kuona ndio chiwawe malaika wona kanapeleka fijiri moja tokomezi sala yule nini la pili tokomezi mkazini kake ni hali ni mbovu. Sijana hichi chikasize fadhila nyingi za salatu alfajri Kasizo muntu usallo sala fijiri fi dhimmatillah, mujitu hifdhi na hirziyo isa shikasize fadla za fijiri maana chenda chimjariba wawai ize kumpeleka tajabu hizo kuna watu washuku kutarajia kawe jabu gani hizo? Basi chenda kataratibu shikoda na mzee wa jiranini, mobile wa jiranini, kimwambia na kulomba fijiri mudawe hendo msikitini takadira nami kutukura kupeleka, mwambie takupeleka, enda naye huruda naye tutashukuru chiushiri nidhamu ze simu ze hondoka mapema baba lele mama lele na taabudula Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chijana china kuharibisha kia Mujitu subhanahu wa ta'ala, china kenda china kuruda china kenda china kuruda china kenda isa tashkopele baada ya miaka 4 5 mzee wa maskini upeleka huruda akhiri jiranini mzee ofile wenda mana okalente ka huzni tana kula baibayani tana khirakucha kuruku akula nini maana wanayoni mambile mzee oyo mubile wa jirani filo ni hususani tena kijana wallahi khairi kafawe oje peleka fijiri peleka msikitini shpata nuru baraka za mujitu wewe tariku salatu wewe ni mtu ilale wewe udarawasala wewe ni khairi kama kufilila au khairi kafawe baba na ngire chinaho mambile maana wa kanzarero insha Allah oyo kama file mimi nami takenda nawe msikitini kana kijana takapa fanyize da'wa waye na mnongore wawe na baba o naye mudairo ngoshero naye mama naye chondo nomba zimaye na wanashikia chondoloa iwele umuhimu wa da'wa maana kukumbushoa jisi ina athari kuu inayo mara kumambe takasa kijana chaba tapajinjire mara takenda china mingira isa ni muhimu awana mudawe na kuwakorsho wakorsha jisa sura chimaliza sasa ndio muhimu katika makorsho hizo khilafu zinu siziwe mbele za wana. Khilafu za baba na mama siziwe mbele za wana ni hatari. Chiza oyo mama jisawe na mdarawilo oyo mama jisawe na mdarawilo mama yeye naye kesho kina waina kudharau. Chimaliza oyo mana katika na kuondoko na kuwa mtu mzima kwa na mbasha tukula kenda naye kazini na kubarshe kuna baraka kwa wewe ni mtu mwenye kenda kazini kumera riziki za halali. Oyo maana nakuka chihapo sibaraka kuroga kufanya jisi kubora kudhulma kunini na kuone wawai kwa wewe henda umera halali na kuruda na kenda na kuruda hondokera naye waina fanya ni muhimu zaidi. Chimaliza moi katika muhimu katika na kukoshoana ni kuwawe ni rahimu rahim kawana, sio tu mipigo ndio mtosisho maana la kwa maana mara zingine chukua jisawe mpendo jisawe ije mara zingine hasuli khudha fanya chochote chovu itakuta wawe itamije saa zote fanye kama menzao chiona jawabu nguvu na khadiri ya khudha nawe chiza takenda khudha nyingine tatika wasakha katikati na udiguma pengine kila kitu na khadiri ya katika wawe amu manashke na mamai na kodhe naye na kodhe na mpera isura na mpe ndira sura yaye kinena kiza lakini chimiza vikuya tunakutia kama ruhu kila wakati saa zote ni kazini saa zote ni nje kila kitu. Kwa maana keshoke takenda wakati oyo tapawana wenzani takabilo jariba shandarani chini chisekereti tukujariba malize tukenda kashisha malize tukenda kajati malize wasafa oyo baba watupa haki maana wakati muhimu kwa na mkosha sura nyingine katika kuokosha wana ni adli. Adli katika wanao simonyeze moi katika wana kwa hiyo mpenda uzaji awaje wengine takhalifu khudara pia wa maadilifu moi jambire Mtume sallallahu alaihi wasallam ile ya Rasulullah ni mali ya manao sani mpendo bila shahidi pano ndikiraye mimi mambire wengine nao andikile kama hizi asujara mbele mtu shahidi mwingine cha dhulma hizo simnamonyezeni Mtume sallallahu alaihi wasallam mambire be hawa wengine nao tasula wanakuele bali kisabu wako mazaka sasa kwa huyo peke hawana kwa dhulma jisio. Kwa hiyo maana hata kama mama imlasile hakikisha kwa yeye nashikavenda ni na mama yetu kulana na nao wengine msasi ndio tutamura talaka huwa kawana zabawe namna yao hawa nao.
Simbarabisheni, siligeni, sinini, hawalangalia wasomeshe afanye kila ije takuzua mbele za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Wela tena na mama yao takula tena na mjana wala malashio ndiwe wawe na mieneza sasura chiwona kakawe na mwenye uadili tanguchi haba chimwenye mahaba chifanya leo chiwa mtu mzima na itakurahim, lakini tanguchi haba we chingyasa chidarawa chifanya uje maana wewe kumpendo mara takuwa mkulu hata kupitila uje wawe chinyeso ndiye takuelelo chitu mara ambo ndiye takhtara ukhta takhambia wetaone mwana wangu hali ambo kunini kila chitu nagala chitu mape mwambie uje baada wawe chimpendo wawe chako chote chimalilo ene baada na isa muzee ni khatari, lakini fanywa adli Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala takuachia rahma ili wana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uadli hadire ittaqullaha wa'adilu fi auladikum, yani mujitu fanyani uadli, uchimpa uyumpe huyu nampeleka huyu nampeleka, huyu mulile huyu mulile, wanaone kwao ni sawa. Chiwawe mpendamo zaidi ni qalbi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wake nao ni hawa kila mmoja inafanya adli, unimpeleke lele na unampelekela, unakulala na ukulala, lakini qalbi hiyo khadira penda mahala fulani simbashiri dafa sinadhibe mikasa hiyo hii ndiwe huikontroli moja na madamu nawe jisio mara kakawanao zalila moyo tapenda zaidi tapendo, lakini sionyeshe awaje mingine basi tena kwawe huyu ingiro mtanani ndiye humfanyo ndiye jawabu ya rasulu mpelelo au washkoma tujisina tumadakora zake la ni taratibu tupige hikma au wana katika kosha Mtume sallallahu alaihi wasallam hadie fala yufaddilu al-abawayn ahad al-jinsiyayn ala al-akhar, baba ama mama sende penda wanashki tu mama wapendo ama wapenda vijana tu baba wapendo la. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam rebere hadire kama kana ahlul jahiliya yafalun, watu wa zamani au jahiliya kabla ya dini washfanya jisio washpenda imbili ni rasilimali, imbili tafanya kazi, imbili tafanya jisi zijanashke sizikoa hai sizikoa mtu Mtume Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hadire wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Hadire mudai takumbeba hai milio zazedi janashke la ilaha illallah ya ni kurba hizi leo nipata chichimbili kabana hadire usume kama tubago zimawe nizalirifu isiwe jisio manashke ni rahma mujitu khupelo na mujana mara manashke takhifa zaidi zaidi ya mujana mara mujana takwererisha kuja ongo kama ije manashke ndiye takhifo isiwe kwawe na kuonyesha mapenzi ya vijana tu hasa watakhifa watafanya kazi watakunini huyu mwanamke kwa takenda takuloa basi kwa la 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 mara zingine ndiye takendo takurehemo kuliko huyu mjana wawe chimtamao kwa takhifa chimaliza awe wana katika kodha nao yana chadiro na shtakurudia insha Allah sitakingira katika haki za baba maana katika kodha naye ka heshima na nidhamu na wone kwa wewe heshima chimara tara rai sio mimi baba humana mana tumi amri yalla ni chiza fanya ni bigo sio namna ya makorsho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala ya mitume kabla ye sio jisio wala katika kubulbula watu we kwawe ama chato ama chaikari yechi wawe nazo ikari ndizo kistomo chiwawe watu nazo ikari wene miti wame sinazo pesa tahadira kumura sadiri kumura miti wame nazo dhahabu yechi na mepa dhahabu tahadira kumura lakini yechi na mepa dhahabu mimi nazo fedha tahadira kumura sadiri mtu fakatu bulbula watu na ikari shikaputene huke huko nacho maana hainkaroi sio sura Mtume rebere la tad'u ala auladikum, siwa inkareni siwa ijeni, maana kuije kataratibu bilhikmati walmau'izati alhasana, maana wasio jisio khusheze khufanyize khuijile miaka yote kila chitu leo mtie mujitu chitu ichi mimi sinapenda simbibile henda kudara rahma, lakini mgulgile inkari na dua kamu inkari na dua yalla takenda kubigobori takenda takhamba shikari inkari zo dua nijisio ka hikma gala Mtume sallallahu alaihi wasallam yana shtomele katika Qur'ani aya Luqman al-Hakim.
Waliko ni moyo katika watu wema mudaye chimpo wasia gala Mujitu subhanahu wa ta'ala adire wa idh qala Luqmanu libnihi, mudaye mambio maanawe katika suratul Luqman, wa huwa ya'idhuhu, nampo mawaidha. Nini maana ya kuna naye namwaidhisha na mambio ya bunayya la tushrik billah, ewe maana wa simshiriki Mujitu, inna shirka la dhulmun adhim, ni khatari mtendo muloni. Ya bunayya aqim as-salah, simika sala, sala itakupeleka mara sura. Ya bunayya mana wa karahma chadire na kwela tena. Nabiullah Ibrahim ni mtume wa Mujitu, jawabu ya itakuwa weno roseza ni wahi ile ka Mujitu tabu shaka mudaye pela amri na Mujitu, ishkuwa na amri ya Mujitu tunaba takukhira isa pela amri na Mujitu, mudaye pela amri na Mujitu mille maanawe inni ara fil manami anni adhbahuka, mina murishiza katika usinzizi khutinda, basi malize tayari mfunge miu na mikono na panga mtinde, lakini mwambie fanzur madha tara, maana unakuona iwe chintu chizito hichi, maana baada mimi kupata maana mpaka mbele mzee isapende nako mtihani kuna bila mtinde nako fanzur madha tara, mimi nani uko naye maana wajakui mushawara maana wame kupeka sura fulani huko naye baba vijana yote adira ni bizi kuvuta misegereti ninge misijua baba mtishezere wawe sura maana wame sura kufanyiriza kitu fulani kile baba sifanyirize hicho kheri, fanyiriza hichi fanyiriza imo maslaha isa umwambie fanzur madha tara, na kuna ira hiyo qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Mazama hiyo qalbi yezeza nuru ya kumpenda Mujitu, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpenda isa yezeza nuru, uko tayari hata nikifana kuondoka hapa na kenda janani na kendo mimi nakuondoka mahala na kenda mahala sura zaidi nako nani mimi namfilla nani namfilla Mujitu subhanahu wa ta'ala, ili mkono wa mtume na kufuni if'al ma tu'mar, fanya yale amri na mojo simase mojo kasami satajiduni insha Allah min as-sabirin. Gala na maana manzile shikamanisa na Mujitu na wabe satajiduni min as-sabirin, takumpata insha Allah Mujitu shpenda manzile shikamanisa mbrize na Mujitu min as-sabirin. Fafadainahu bidhibhin adhim, Mujitu adile chiletelele imbuzi badili ikhtidoa Mujitu ana haja ikhtidoa maana, lakini mtihani kumnangala na kichonyasi hikma maanao kanatanaye kudhanaye kataratibu ka hikma ka uwenza takuwa nakhpata zaidi kuliko mibiko mitando na mirakizo haiko moyo mahala hikma ni kurashoa jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haki ya mzere kawanawe shtakurangaloka imani ma wakati mchisalilo insha Allah. Haki ya kandra ni mzere uwe kumsaida. Hii dunia hunera ni duara, tilka alayamu nudawiluha baina nnas, mahalawe waliko chijana tashkhadira kenda kuja, tashkhadira kenda kuwawe nafanya kazi kugiza chitu, tunahadira kutanza ruhuyo, tunahadira kumesha ruhuyo, tunahadira kuwawe nafanya isma chitu kumesha ruhuyo. Itakubadilika wao watakuwa miaka 80 hakadiri tena fanya kazi, tana tena nguvu. Wewe ni mujana hapo tena, niwe na wakubwa, yeye ni dhaifu. Wao wanahadira kenda kuja, wewe ndiwe na khadiro wakati wao karaha na furaha, hata siku moja wakweta mudawe chinallo mamai huo, hata siku moja kenda bila kijana hii korofi kuna katalile mimi na kenda harusini manzile miguo yote fanyize hata siku moja, lakini maana siku moja izereika ifatu ya akhi, inakuna lana lazidi, inakulipa, inafanya kila kitu. Kwa hiyo nakabilowa mzere moyo khadira kuangalia wana 10 ama 20 bila shida, wana 20 hawakhadiri nangala mzere moyo kwa taratibu, hawakhadiri isa nakabilowa yakandra mbele katika haki ni kumsaida lelo wele dhaifu, lelo hakhadiri kuja, lelo mahala bishpata chinendo wemba waliko chihapa khadiri kinenda chenda nawe kataratibu shtuka maskini chokhondora wenda khondrele na kuna khira kinenda chokhutukula chinenda nawe ka hikma tuna khira kuja ndiye chokhurisho Nduna tachija mpaka kwa haki chawe jile. Lelo wewe le nguvu ndiwe, lelo mzee wewe dhaifu, wewe lelo khadra fakata ye tana khadira kinenda, lelo wewe khadra kingia choroni karaha ye mani anamlawa tana khadira kila chitu. Hapo ndio waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wala tansaw alfadla bainakum. Muntu kufanyirizo fadla sindiwale fadla ye siwe mpunda ihsani mujendo dile huyu ni poa ka ihsani sio ka nuksani. Isa tena moi katika haki ya kanda ni kuwawe na kuwasaida wazerewo wakidhira haja zao. Yaye naksulo, yaye naksulo mame kitu fulani labbaik niko tayari, enda mahala fulani labbaik niko tayari bila kiria. Sasa yeba wakati takukiriha. Ya pili ni atahaddathu ma'a alwalid bikulli adab wa ihtiram, kudhanaye kaadabu na ihtiramu. Wizere wetu wiji la la la, wallahi janna yunakulowe muga aljannatu tahta aqdami al-ummahat. Wewe wala taqul lahuma uffin, siwaambie kilma ni chitu shikadara itakile takuzo qalbie oyo mzee unikaka hakie hata siku moja chakubije pesa adire wa ihtiramin. Lelo onyeze watu kuuni mzere wami huyu ni moi katika sababu mikuwami niko duniani. Sione leo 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 waziri wewe leo wewe chitu fulani, wewe leo chitu fulani, kwa wengine mzee hata uko kufahamu tena kupelekea mato waenda kuija asili utasala kuija kusomeshezo kufanyizo kunerelo kurobelo dua kila chitu wa mzee leo kuna ruhuyo kwa wewe mtu kuru nyumba kuru gari kuru maskini hata sura kodana kudirna takupiga simu mzee takubiga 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 wan nano wao ni wale kuleta wetisha watu la ni mame tu naye haufati kupiga. Wallahi takhtamana siku moja kupigira tena takuifilile kama takhtamana hiyo simu kwa wewe kuichika maskini mame chimbigira na chimchimisha leo nakhtamana kwa na kubiga kuandie lakini takutena amoni maskini bela kwa dihojisio amona kwa kirihojisio maskini waondoka maskini kulombera mzee muhimu wawe na ihtiramu kumwonyesha watu mzee ni mzee wame kufanaye. Ya tatu ni kuwawe simdirife kudawe na fanyirizo zetu fanyirize kwa furaha dina mara wawe na kufanyiriza dina mara mama isa na kuletera wala adamu isaati ilayhim, siwafanyie ziofu. Mara nyingine siuze kila mara kazi yo nakupeni mara na kulomba na kulomba na ya miaka kama kupero mpaka miaka 20 30 hata wewe wiji kila kitu. Leo maskini akhabila na kuni haki yetu wawe na uwezo wawe na mlisha mzee na mvesha na meka pamalaika hata na nikaka haki na kulomba. Yingine ad-du'a lilwalidi au alwalidati, mamo ambao wawe na kuombea dua ahyaan wa amwata, wako haiba moja mame fi afia, moja mame fi husn alkhatima, moja mame fi umri tawili. Hizi zote muhimu. Chimaliza vile moja mame na rahim, moja mkasirize janna, moja chidirtamalishe, moja mweke pamoja na mtume. Ni sura chimaliza ni muhimu katika kila adhana. Rabbi ighfirli, bero bero huyo dini chimarsha bero bero huyo, rabbi ighfirli wa liwalidayya moja kasani ya ghafirli warhamhuma moja warehemu. Kwa sababu gani? Kama rabbayani saghira kudami walikuchihapa wachimrehemu wachifanyizo kila kitu, na wewe moja na kulomba warehemu wazee waghafirile wazee wa dhambi zao ni muhimu. Wazee ni katika hakie mzee katika hakie wenzawe baada yaye kufa kwawe na kwa heshima na kwa darajisha wenzawe na kwa darajisha ahlio ambiazo hajazo nani kila kitu wawe na kuwapenda ajili ya mzee na kuwadarajisha chiza kuwadharau ni muhimu kabisa. Na nimaliza katika haki yao kwaona kuwatia kila jawabu ya haki yao na kurekezo wawe na kuwatia na kuwarehema. Mtu kwa rahma ni kitu muhimu, kwa rahma Jisawo wa khurehemero wechi haba moyo sahaba milile Mtume sallallahu alayhi wasallam mambile rasul kenda jihadi mambile wako hayi wazerewo uko mambile fafihima fajahid jihadi kuru enrana thawabu nkuru ziko kamama na wao wawe na kera kwa wazelewo fafihima fajahid wana tahaja kwao na kulagaloa wanafanyoa hawakhatiri kenda kazini hawakhatiri kwao wana enduka la pili wa enzelo tomole tomole wao mshike mkono kana khadira ka taratibu na bakora hivi enze tafuraha maskini takuije kila chilaki cha kukomeza mtoma na wale mimi mashukuri ya akhi ni hufuata taabani chita khadiri kuije ay maana wala kila wiza kamimba hazintoshi latawe ije biba na wana hapa katililo kila atish khadaratu ukile chitiki mape wawe chipenzele mame khadara ya mujitu kasirizo hii hanzu hii leo nakuona karibu ni idi penzele tumekuletea mumkin kwa tajiza lakini maskini wechi mpashadara icho yefuraha marame ufuraha maana maskini hana tawali moja fungulile ya Rabbi mujitu takumiminira wepeshe tijilu shadaratu mujitu subhanahu wa ta'ala adil anfiq unfiq alayk wetomora nitakupazai ni kama hiyo pete shadara adil itomolele kwa ajili ya mujitu penzele ufurahisha unfiq alayk mtakumiminira takufungula mahala zingine sasa iti mimba hazitoshi basi nisimpelekee hata mato sirahma la nakosa baraka. Shimaliza birrul walidaini ni moi katika sifa za mitume. Sifa za mitume Nabiyullah Yahya chilangala, Nabiyullah Isa yimo katika Qur'ani, wa barran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Chimaliza wazeleo takhpatakao wao dua yao ni mustajaba, dua ya mzeleo ni mustajaba tukuombera takhpata dua takhpato kamzeleo na radhi wazelewo wachukwenda radhi wa mujitu ni radhi nawe wazelewo wachukughadhabikira iwawe mukabuloni simere ba simere hata kakubera hapa na hapa mzelewo wachukuridhikira. I'lam anna ridha Allahi fi ridha alwalidain wa sakhat Allahi fi sakhat alwalidain. Mzelewo ghadhabikilile iwatu mujitu ghadhabikilile kasema na fadhila mtu kufurahisha mpaka hapo kila kitu neno lo ghadhabishile wallahi tena bila uko mzele moi ondoshere katika matahajudi jisamana na mtimbona mkhizo moja naonyesha adhabu ya hapa duniani hatari maskini ma la yusilu kuondoka kuondokele kuombe mujitu kwa ina kurapisa hata hali gani wewe mingiro mjana na kabilo sheikh moi enzele inshallah shtakileza hii darsi ya birrul walidaini muhimu. Mujana sheikh adile nenzele katika hospitali nenzelo mzele resela maskini ni mtu mzima nayo wana ikumi nayo hadile wamlatile hapo takuna mpitilo wala takuna mrudilo na kuathirika ni lile hadile nenzele ni ziara na muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile mtu ziara maridhi malaika 70,000 umrasho kurombe mujitu jiwa wakati kaki katika barzani kar maana mape kwa maridhi hospitali ile ziara tu malaika 70,000 mpaka fijiri najiwawenze fijiri atakulombea mpaka masu malaika 70,000 moja mghafirile moja mrahime moja mghafirile. Hadile shekhi wewe ni wakati yako moisi na kazi na kulela wakati wao khutba iko nusu saa ingine hadile iko hospitali mape hapa ni cheni ziara Islamu gari iko chenda hadile nzele kanze chimini misiri wawe khabari na khairi zo barabara alhamdulillah. Nami hadile ziara kwa ajili ya mujitu isa mambili jisaya hali la ilaha illa Allah hadile nakhpita jisambo vumi na kulomba pesa kila chintu enda hapo merla chiroti mapi tumulila enzele mulile chirote dile nimletelele na chijitu mapi jisina mai jile alhamdulillah kushukuru kulomba mujitu dile wana ikumi hawamperekei mato hawanifi na kurbata wallahi tasabatana nao siku ya kiyama simafiki tamoi moi moi tasabatana nao mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ni muhimu kwawe omzereo hasa wakati waye na kamilo hata jiwaye ni mushriki ni kafiri dini yitu takambia hata kafiri hiyo kwa wa in jahadaka Ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Hadi mujibu wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Chiwaye khabire kufura ni sahaba uje mama imambire mi kasinde kwa dini yinu maana mtu hamtii mzelewe kamulori kila chitu belata dini ya Muhammad ndo ruda kako ruda kufura. Wallahi mambire kale michiza na kuibisha na karanta kanda mpaka ruhu jitu mambire kalete mizalaki mzee kalete na nagala mana huko matanda Muhammad chimpenda mama kila chitu. Wallahi mambire bame nazo ruhu moiwe kawa nazo alfu kaihuka moi baada ya moi mpaka kuna alfu kwa mimi na Uislamu kwa kafiri na alfu za kwa tena khairi jile mtu nabii ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambire wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, hapo sio lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, watendezema waangalie, walishe, watumike, wafanye dini. Oyo ni mtu mushiriki. Kaifa uje namtii'u Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah inaadhinoa baada ya adhana shakineza biidhnillah karim. Jamadini kwa karibu na naineza adhana insha Allah. Insha Allah shakineza na darsi hii ya birru alwalidaini itakinenda kesho. Kesho itakinenda biidhnillah karim. Msikiti Kabari na hapa sio karibu. Masura msikiti yote kwa sisi ziara yetu tupate baraka na sisi ijio inshallah. Kabari kesho masiku inshallah hapa msikiti Baghdad na hapa sio Kabari inshallah chinendeni takuwa ni silsila hii na kinendo biidhnillah karim. Oyo moi katika haki ya mzere kawanawe jadili kumtia mshimaliza ni kuwaye omana na mmelela bari kumelela bari mzere umekubali kakako kafuraha kukorshezo tangu wezazila mpaka kufanyize mubli shababu za sura nguvu kila chintu. Leo mke nyanyo takata mama na wao sikome kapa wenawe rijali takuondoka mame fanya sani akhi siye hapa abo oyo mubli die takenda tamwambia maskini mke mama mkorsheze fanyize habule tayari naiwahpika naiwafura naiwafanya yuko tayari kuzala takenda mke wallahi nakupenda kama ruhu mimi nijisiki lakini mama na wao sikome kapa mamo sikome kapa na kichinanyo ni mama huyo na kichije wewe sulla mkeo kupenda kupendela wanao kila kitu mwenye ihtiramu ya wazelele pendie na pia na jisio mubli simsterezoe chenda mkahatira mama yewe muke kuwaye tena kupenda wala fakiri ila kiwaya chisi yote chimini uviloni dayusa moije nani wawe mtu mame ni nzaziro korshezo dunia wake alfu takdaro kupata mama ni moi tu kaku mama badili wala fakiri mama wa janna tangu kanda huyo mke chekhiwa kwa mame sijaribete naye wala simkhirile mama kwa naye kana mdhulma mkeo la. Mtume sallallahu alaihi wasallam waktiwe mjana Sidina Umari mambire Sidina Umari milile na yeye nampenda mkewe, lakini Sidina Umari ni mtu chimtia mujitu, ni sahaba wa Mtume, ni moi katika mubashirina bil janna. Mene mke huyo nampenda, ade nazo sifa mape nakisipenda sio sura mambire mlate anzelu wate misimlate chempeleka kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambire mtee mzeleo lasire Isa moi naye enzere mambire Imamu Ahmad mi manawa ni mambire mlate mkeo ize mambire kasana mlate mambire bo Sayyidina Umari mambire mamurile mamaye manawe kumlata enzere lasishiza mikasani sahatire nani mambire wewe kama Sayyidina Umari mtee mujitu kama ye Chimaliza pakata sitoshe saa zote kwawe mara mamo na mkeo ni ada ya wake, mara nyingine mke na mke bawa khadiri kwa pamoja hasa kata ala moya moije wataka hata mara ngapi ya sababu mara mama tamne kila tu ito manashika bako mdalala tanafanya na kuiti kila kitu na mtia mubli zote na haki mara mama mkaete tu na kusko kale vemlate huyu mlate chama chatu anachengari mambile kishika chengari tu leo laziko ikale haki mambile mame mkie mujitu ruda ka mujitu sifanye dhulmu kuvunda nyumba ya halali kumtomora manashikia watu kuwatomokuridhisha wana wa wewe huridhiki maana watu wanashikia ukienda kutomolelewa tujisi na yeye ni kidada na tilo nafanywa kila kitu shika cha hali cha hali na hapo laziko ikale mbele na kama Sayyidina Umar nawe hapo chimtie mujitu mara nyingi uturuko mama zitu inawe na nini wejizamlata kile kila mlato ndamlate kama talaka zako moyo maskini ze nyumbani kao nini kila chitu ndiye mi wawai shishirastana ndiye mrasiro mandele shekh ambi rasile wawai na mbili nakupele talaka ndakuze na mubli waliko hapo chini ndakwada mwambie leo rudi kama mubli chini ndakwada moja tu chini ndakulatika ndiye kulowero mtakulola ndiye kulowero chini ndakulatika lazima chimtie mujitu subhanahu wa ta'ala tfakateh tisho inkali tisho kwa katia zora iwa dini jiiwa takhtambura Imamu Ahmad ambaye simlate si huwa haki mzee kwa nakenda na khulatisha mkeo la kadhulmu tayib dini yitu mujitu subhanahu wa ta'ala dile ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi mifanyirize ruwe haramu dhulmu waja'altuhu bainakum muharraman ifanyite haramu ni kudhulumana iyo ye kudhuluma menzio ni haramu fala tadhalamu sidhulmaneni mujitu nakwada mujitu nzio nakwada nikenda we mdhuluma menzio kadhulmu ni haramu isamama nakhaburisha jawabu ya haramu fala tadhalamu sidhulmaneni hapo ni muhimu wawe tunakenda tu kupita mbele wawe nakenda hata na kudhulma kasamame ama kasawawe kadhulmu mara hata yani si dini mara hata na mtia mujitu basi masabirire tu mitakonya mi isawe nafanya ruwa nyingi mara moja naye mitakonya mitakutomoradari tu takutomoradari tu ni hatari mara kulekeo ni mjana movu mara ni manashke movu jisa mpaka tunayo na mubli khansa bamtie mujitu subhanahu wa ta'ala mudawe tamnetromukewo awawo nyumbani mese wao mama wero mtu mzima wero ifilile wao sere peke ni dhaifu tana malakenda weri mujana ni mujana we mtete mesere nyumbani baada ya kumleta nyumbani ndio mijitu nimefatana tamkhira kwa huyu baba kila mara namfanyiza kuja namlisha namnangala nazire namsafisha mujitu nape chwaini mtu korofi amfanyi namfafana tamije chimara namkuta kuya kila mara nakuja ni fitina kila wawojisi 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 wao kurba na shida hupate kupumzika lakini sikhira mapatika huyu ni wa eti waye ile mvemelelo humishka mzee humpenda hajasiri lakini kiona kwa khindile ina melelo ni yake sio ya mzee iwa kwa wewe tapata haraka mzee ndipo haliko pesa hii jitomere late jitomere tena mzee maskini baada mkewe kufa mjana tunaambia mama wawe ndoka hata nyumbani inshallah kukharibu ya khiwe hali kila chitu pele mtu mzima mtu nyumbani kila chitu ndo kama mkewe atakulangaloa isa atakulangaloa maskini kila chitu baada hapo maskini mublichia kakazidi wawojisi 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 isa kufanya ruhu tote na isa mke mujitu akhiri hata izeri ya akhi tere ni kufa tu hii jisa inakhkuratu ruhu nizalilake ba ishetelo akuja mkewa pate na inakiza ishfanya jisi inakudiba ishfanya jisi inakhtanga maskini naye mujitu na miwili mengine yote anamshakafa huyo mubli kako kazini huta mpaka masu isa tele niyo isa mtafanya nini Michi yumla itakuwa dou mlele wawaye mlele itakuwa ni aibu mui mzima we maana itakuwa kumakona taazia minakula na kulani minamili mpaka kule kumikonani hadire tere nifanya nini gala matama mtimo jitu ya akhi enzere hadire mihtara kiwa ikulu jisi boxi ikulu tala mtirandani fanya shpiliko kumtira khbarazi mpeka moroni oko mpeka kandara na maoni na iwa mpaka ruhu na mkuki ichimkuka takuwa hakuna iwo mitamtomora taratibu mekachirimi tuma message inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna wawe fire maana chia mitakula na mitakuije kila kitu izere takuizishila imalize habari zetu isa tena iyo iwausu nafanya wasikumero sarmala sikumero ambao sikumero mismari chenda mtu mzima mtukire mjana mtukire miaka 10 tukire na kenda na kumera ambao na kumera ni na kumera yenye kifanyiriza kila china kigatuka ila nakpata na kenda oko pete musmari na kenda oko pete ndundro na kenda jisire wa mjana ni mwenye hikma chichijimbili sisi wetu wasikizi wana wasikizi kama miaka 5 zikiwa dhambi. Astaghfirullah. Zijana za sikizi simu zinini zima zao khahau ni mumayizin tanguzo zijana za hapa isa mambile wawe gowe na kudibiko jisi na kumera nini na sura fanya nena mbele kwa tukhaiba mambile ya akhi tunamwona wako wewe na kudipo wako kila kitu unafanya boxi mehtara kumtia ndani kumtira kufunga mambile mapara ibo sura ya sahani fanyai mera ya chuma mera sifanye ya mbao wechimtira yechifa kesho kiwe na amecho mtu mzima mitahaja kutira na kudibika jisi mera ya chuma weka weshikoma mzee tena kundipa mimi naambia kutira papo na kufunge mpaka ruhu nakuke. Subhanallah, na kile chinaho na hilo hadire ijike hii korofi hii ni kilata tumi inasukuma mpaka kumubla wawe kirejeze mpaka nimule wawe hii ni korofi ni derea sio wawe derea ni hatari. Turudi kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Darsi kesho itakuwa ladha zaidi, na ndiyo sababu ya kuingiliwa jannani. Nitalateni jioni pamoja biidhnillah karim hapa jirani yenu itakuwa sio inshallah msikiti Kabari, msikiti Kabari kesho itakuwa hapo inshallah. Mujib nafanya bari kwa wazee wetu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na afia wazee wetu, awaje wazee wetu wako hai. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na afia na wapa umri tawili na wapa husnul khatima, na waje wazee wetu wafiro wako mbele za haki. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kabri yao nafanyiza wasi'i nafanyiza nuru, kama wafanyiza madhambi moja wapo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wasameha na wafanyiza kabri zao rawdatun min riyadil janna, na wasiwafanyize hufratan min hufari niran. Tunamwomba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na rahmaze na maghfira na wafinike katika kabri zao na rahmaze insha Allah Ta'ala. Mujibu nasi nafanya ahlu taqwa wa ahlu maghfira, nafanya baraka wazee wetu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.